Katika pumzi hiyo, aliyekuwa waziri wa teknolojia, habari na mawasiliano Margaret Ndung'u alivuruga ratiba ya usaili wa mabalozi wateule bungeni baada ya kukataa kazi aliyopewa na Rais William Ruto kwa balozi wa Kenya nchini Ghana. Akielezea kusikitishwa kwake, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi, ujasusi, mashauri ya kigeni Nelson Koech alikashifu idara ya utumishi wa umma na wizara ya mashauri ya kigeni kwa uteuzi huo, akitaja hali hiyo kuwa ya aibu kwa Rais William Ruto. Mabalozi wengine walioteuliwa ambao wameweka kwenye mizani leo ni Ababu Namwamba, mwakilishi wa kudumu wa UNEP, Andrew Karanja, balozi nchini Brazil, na Noor Gabow, balozi mkuu nchini Haiti. Mwanahabari wetu Laban Shaban na maelezo zaidi.
Mteule wa kazi ya ubalozi nchini Ghana Margaret Ndung'u amekataa kazi aliyopewa na Rais William Ruto.
To ask your question.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi, ujasusi na mashauri ya kigeni katika bunge la kitaifa Nelson Koech, anayeongoza jopo la kuwapiga msasa, alisema ni tukio la aibu kwa rais.
The picking of names of individuals who probably might not have been consulted or who have no interest to represent our country is not only an embarrassment to the country, but an embarrassment to the head of state.
Koech ambaye alionekana kughadhabishwa alikemea idara za serikali ambazo zilishauri rais kuhusu uteuzi huu.
So we want to put on notice the head of public service and the Ministry of Foreign Affairs that this exercise of dropping names of individuals who are not interested in being diplomats should stop and should be a bit more cautious. It is extremely embarrassing that for the second time, Ghana nominee High Commission has had to decline this posting.
Ndung'u alikuwa waziri wa Wizara ya Teknolojia ya Habari na Mawasiliano. Aliratibiwa kusailiwa saa 3 asubuhi, lakini akatuma barua kwa karani wa bunge kutoa sababu zake. Koech alisoma barua hiyo.
This has been occasioned by my personal and compelling family matters, which matters after taking into consideration will not allow me to take the position of the High Commissioner to Ghana.
Ndizo sababu zilizofanya aliyekuwa mbunge wa Mugirango Magharibi Vincent Kemosi kukataa uteuzi huu wa kuwakilisha Kenya nchini Ghana Aprili mwaka 2024.
Agree 100% to the issue about
Wa kwanza kufika kwenye kikaango Ijumaa alikuwa Andrew Karanja ambaye anasubiri kazi ya ubalozi nchini Brazil. Rais alimuondolea Karanja wadhifa wa waziri wa kilimo baada ya kuhudumu kwa miezi 4 mwaka uliopita.
one of the areas which I would like to focus on, as I have said, is on the economic and commercial diplomacy. Because I know Brazil is a big country, has a lot of interest in terms of manufacturing, agriculture.
Baadaye aliyekuwa waziri wa michezo na masuala ya vijana Ababu Namwamba aliwekwa kwenye mizani. Namwamba aliteuliwa kuwa mwakilishi wa kudumu katika mpango wa mazingira wa Umoja wa Mataifa UNEP.
Would I consider her being handed an assignment to represent Kenya in that space a demotion? No. I would consider it a reassignment to a different role, a different responsibility.
Mteule wa mwisho kupigwa msasa Ijumaa alikuwa Noor Gabow aliyesailiwa kwa nafasi ya balozi mkuu nchini Haiti. Gabow aliyekuwa naibu inspekta jenerali wa polisi alihakikishia kamati kwamba anaelewa kikamilifu kazi jijini Port-au-Prince.
If confirmed, I will be domiciled in Port-au-Prince. There are already 30 embassies currently in Port-au-Prince. Generally, I think so. We shall be joining those other embassies to ensure that since we are a lead nation of the MSS and the interests of that other 30, Kenya, within the South-South, within the CARICOM, there's a lot of opportunities which are there.
Jambo lisilokuwa na mjadala ni kuwa Rais Ruto amekabiliwa na changamoto ya baadhi ya maafisa wakuu serikalini kukatalia mbali nyadhifa anazowatunuku kiasi cha kudhaniwa kuwa huwa hajashauriwa ama kujishauri mwenyewe kabla ya kuteua maafisa katika ngazi mbalimbali. Laban Shaban, NTV.